Watetezi au watu ambao wanatoa ushuhuda ambayo yeye aliomba mahakama ili wawasili ili watoe ushuhuda wao kweli mradi hiyo ambayo ilikuwa ikitaka kutekelezeka kwa kuhusu pesa hizo milioni 19 ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni njama tu. Watetezi hao walifika mbele ya mahakama wakatoa utetezi wao, mambo yote ambayo wamesema inadhibitika kweli aliyekuwa waziri wa sheria huyo Bwana Constant Mutamba ana haki, ana haki 100%. Yaani watu wamefuatilia kesi hiyo wanasema yani ilikuwa njama, wanamfanyia njama huyo ili wamweke nguvuni. Jamaa ana hatia. Tumefuatilia kwa macho yetu, tumesikia kwa masikio yetu mambo yote ambayo yanapitika kwenye mahakama. Constant Mutamba, mtetezi wa wananchi, mtetezi wa ambaye anapigania mapinduzi kwenye sekta ya sheria, hana hatia. Watu wanaomba mara moja mahakama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika kitengo cha Cour de Cassation, wamwachilie huru, wala haisubiri kabisa hadi wamalizie kesi hiyo, kwa sababu watetezi wote ambao wameshafika mahakamani hapo wanasema mambo ambayo Constant Mutamba alikuwa akiyafuatilia yako sawa bin sawia, hajageuka hata kitengo kimoja. Je, na kuna majaji ambao walikuwa wakimtishia, wanampa vitisho. Ameomba mbele ya kusema majaji hao wajiondoe haraka iwezekanao. Siwezi kusema chochote kwa sababu majaji hawa wananitishia mimi uhai wangu, wananitishia maisha, waondoke ndiyo kesi ianze. Majaji hao wamekubali kuondoka, wamesalenda, maana mambo ambayo walikuwa wakiendelea pale yalikuwa hayasikiliziki. Unaenda kumsambisha mtu, unamtolea vitisho. Huyo ndiye Constant Mutamba, mtu ambaye anapenda mageuzi kwenye sekta ya sheria. Tuna nukuu, rais alisema mahakama hii haina uhaki, mahakama hii imekufa. Ndiyo maana alimteua Constant Mutamba ili alete mabadiliko kwenye sekta ya sheria. Leo watu wanaona kweli huyo alikuwa mwanaume, huyo alikuwa kidume, kwa sababu mambo yote ambayo alikuwa akienda akitetea yalikuwa akienda sawa bin sawi. Hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kikienda swakara bagara. Yaani mambo yote yalikuwa vizuri kabisa. Ndiyo maana wananchi walikuwa wakipigia sapoti, walikuwa wakimsapoti kila kukicha, walikuwa wanampatia 100% kwa kumuunga mkono, na ndiyo maana alikuwa na nguvu za kufanya kazi hiyo ambayo alipewa na mkuu wa nchi Rais Felix Antoine Tshisekedi. Tunamsapoti 100%. Ikiwezekana akishinda kesi hiyo, tunamwomba rais amrudishe mahali pake. Huyo ni kijana ambaye anastahili, si mwingine ni Constant Mutamba. Lumumba amezaliwa upya. Lumumba amezaliwa upya. Lumumba amekufa, ila wa Lumumba wapo. Huyo ndiye Constant Mutamba, mtetezi wa raia. Grand Lac 1 TV, the sound of news.